Eugen_TZ. Subscribe, like and share.
Basi unamuonyesha kuna dili na hii, baada ya kwambia Gift, I don't trust these guys. These people when they look at you they look like they want we can work with them. Hey, sasa hapa hamna hela tena.
E bana, ndio karibu tena kwenye mfululizo more detail and more information live kupitia Eugen_TZ. Wakikuuliza naitwa nani, ambaye naitwa Eugene, na by the way tunaelekea kwenye headline. By the way, usiku wa kuamkia leo inawezekana ikawa ulikuwa ni usiku mbaya sana kwa Gigy Money, Gigi Pesa, Gigi Mtonyo, Gigi Wereva, Gigy Money. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba Gigy Money wameachana pamoja na mpenzi wake ambaye wamekuwa naye kwa muda mfupi naweza nikasema, lakini ni kipindi fulani hivi ambacho wamekuwa pamoja, na tunajua kwamba Gigy Money baada ya kuzaa na Mo J na kuachana aliingia kwenye mahusiano na Mnigeria. Na by the way, huyu Mnigeria ambaye Gigy Money aliingia naye kwenye mahusiano, imeripotiwa rasmi ya kwamba wameachana na sasa hivi Gigy Money yuko single. Sasa inawezekana kwamba ukawa unajiuliza ni kipi ambacho kimetokea hapa katikati mpaka mambo yakawa hivi. Tunaambiwa kwamba Gigy Money pamoja na Mnigeria bana wamezinguana na wakawa na tofauti za hapa na pale, lakini kikubwa ni kwamba Mnigeria alikuwa anambana sana Gigy Money na issue nyingine kama hizo, kulingana na clip ambayo inaendelea kusambaa mtandaoni ya Gigy Money akiwa kwenye gari akizungumzia kuhusiana na issue ambavyo ilitokea, na taarifa zinasema kwamba Gigy Money ameshushiwa kipondo cha kutosha na akatukaniwa mama yake na issue nyingine kama hizo. Lakini pia kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu ni kwamba Gigy Money bana kumbe alimlipia tiketi Mnigeria kutokea huko alipotokea mpaka Bongo, na hii ikiwa ni go and return, unajua na issue nyingine kama hizo. Na Mnigeria alikuwa anaishi kwa Gigy Money na kila kitu alikuwa anatumia cha Gigy Money, unaona eh? Sasa Gigy Money amefunguka mengi kuhusiana na Mnigeria, kuhusiana na Mnigeria kuona wivu anapotembea na washikaji zake na issue nyingine kama hizo. Baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Gigy pamoja na Mnigeria wameachana rasmi na Gigy Money amemfukuza nyumbani kwake, na Mnigeria ameingia katika ukurasa wake wa Instagram na kurekodi kipande cha video akiwaambia watu ya kwamba ndio hivyo amefukuzwa na Gigy Money na issue nyingine kama hizo, na sasa hivi yupo katika harakati za kuhakikisha kwamba anarejea Nigeria. Na by the way, Gigy pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika super dash dash woman, akaandika something we give karma to endo mama lao, afu niko single hivi Nasib bado uko single tu, akamtagi Diamond Platnumz, kilichobaki tutetee nchi, Simba jike na dume, akaandika agre. Umeona eh? Zikawa zimeshuka comment kama 917 hapo, unajua eh? Sasa kikubwa ambacho nataka ufahamu ni kwamba Gigy Money yuko single na yuko single kwa sababu wamezinguana na Mnigeria na issue nyingine kama hizo, na issue ya kuzinguana kwao ndio hivyo, Gigy Money kamfukuza nyumbani kwake Mnigeria na arudi kwao Nigeria na issue nyingine kama hizo. So ndio issue ambayo inaendelea kutrend. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kama Gigy Money atazungumza tena na vyombo vya habari kuclear hili, atampokea Mnigeria labda kama akishindwa kurejea kwao Nigeria, kwa sababu tunajua kwamba nchi right now iko kwenye lockdown na issue nyingine kama hizo. Ni kipi ambacho kita happen? Endelea kuwa nasi for the more detail and more information live kupitia Eugen_TZ.